Naona dakika kama 26 ndizo zimesalia iweze kufika saa 3. Kumbuka kipindi kama kawaida huja kwako kila siku ya wiki kuanzia saa 12 mpaka mwendo saa 4. Tunaingia kitengo cha patanisho ambapo tutajaribu kuleta wawili ambao wamekosana pale katika familia. Na yule ambaye ningependa tumpatanishe asubuhi ya leo ametuma ujumbe akisema, jambo, kindly I need your help. Nilikosana na mke wangu 2 months ago. Then on 17th April nilipata amehama na mtoto na vitu kadhaa za nyumba. Wote tulikuwa tunaishi Nairobi. Naomba patanisho kati yangu na yeye cause nampenda na nilimsamehe na naomba anisamehe turudiane. Anaitwa Irene ama Mama Brayo. Huyu ni jamaa ambaye anaitwa Patrick ametuma ujumbe pale, lakini hujatueleza ni nini haswa ilitokea pale, lakini acha tukupigie simu tusikie unasemaje na tuone vile tutakusaidia, ama vipi bwana Mle?
No, ni kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Hamna jambo yeye asiloliweza. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo?
Hello.
Hata ikerezi simu jamani.
Haijakareza.
Ah, umepiga kweli?
Hii nimeipiga.
Haina hata sauti jamani.
Hata sauti hajatoa.
Ah, ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa imetoa. Ilikuwa nachelewa chelewa.
Ndio jamaa, mbona wakawia hivyo?
Tunashangaa. Na unajua tayari bwana Lang'ata ameongea na yeye. Na mimi huwa nashangaa. Umepiga simu unataka kupatanishwa na tujari.
The number is currently busy.
Sasa Bwana Patrick jamani, si umetuma ujumbe kwamba unataka kupatanishwa na tayari bwana Lang'ata amekwambia ukae ready.
Please enter your complete PIN number.
Tena ni aje unatuchelewesha. Unajua radio huwa haingoji. Radio huwa haingoji nakwambia.
The number is currently busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa hapa tufanyaje bwana Gumle kama huyu jamaa?
Ah, chukua patanisho nyingine bana.
Itabidi nichukue patanisho nyingine kwa sababu
Maana sasa
Please enter the number you wish to.
hebu acha nijaribu mara nyingine tena jamani.
Please enter your complete PIN number.
Unajua ukituma ujumbe hapa patanisho na bwana Lang'ata kuambie kaa ready, tafadhali kaa ready. Ikiwa ume change mind, mpigie simu mwambie nime change mind, tuchague mwingine kwa sababu ndio inakereza tena.
kweli inaita.
Halo bwana Patrick.
Yes.
Shida iko wapi ndugu yangu na umetuma ujumbe hapa unataka kupatanishwa?
Okay, nimetuma ujumbe nipatanishe na bibi yangu.
Ongea kwa sauti hatukupati vizuri, uko mbali sana na simu.
Okay, nimetuma ujumbe nipatanishe na mke wangu.
Weka, fanya hivi, hebu weka umeweka simu kwa nini? Kwa loudspeaker.
Hapana.
Weka simu karibu na mdomo ili yani hapo mahali pa kuzungumzia weka karibu na mdomo tusikie vizuri.
Okay, nimetaka nipatanishe na mke wangu.
Usitoe hapo eh? Unataka kupatanishwa na mke wako.
Tulikosana na nikamchapa.
Mlikosana ukamchapa.
Alafu baadaye nikamwomba msamaha na kumbe hakunisamehe. Akaanza kuniambia ati kuna mwanamke anamwambianga ati mimi naendanga kwa duka, nilienda kwa duka yake ati nikanunua CD, alikuwa na mwanamke. Sasa nikamuuliza huyo ni mwanamke mgani?
Atu ukanunua nini?
Hakujibu. So baadaye tukakosana hapo hivyo, nikamwambia aache kusikiza maneno za watu, na akasema ati mimi ndio mbaya. So hatukuelewana.
Hiyo ilifanyika lini?
So then
Okay, bwana Patrick unanisikiza kweli?
ilikuwa asubuhi nikakasirika, bahati mbaya nikamchapa na umbrella.
Bwana Patrick eh?
Yes.
Unanisikiza kweli?
Nasikia.
Okay. Hii ilifanyika lini?
Ilifanyika, ilikuwa mwezi wa pili ya
Mwezi wa pili. Na huyo mama unasema talidai umebai umenunua nini na kwa hiyo duka?
Aliniambia ati nimeonekana hapo na msichana nikanunua CD.
Oh, ukanunua CD kondom, yani kondomu.
Ya
Okay.
saa mi ilikuwa asubuhi,
Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza mke wako yuko wapi?
sijui mahali kwenye yako sababu aniambii.
Akwambie mahali yuko. Mlikuwa na watoto?
Tulikuwa na yeye mtoto mmoja kijana.
Mtoto mmoja kijana. Kwa hivyo yeye ndiye ameenda na huyo mtoto.
Ya ameenda na yeye na nilipata amebeba vitu kwa nyumba.
Alibeba pia vitu kwa nyumba.
Ni yani design amehama ameacha nyumba hivi.
Okay. Na watu wa kwao umejaribu kuzungumza nao?
Niliongea na mama yake ananiambia ati yeye hata hajui mahali msichana yake yuko, na nikaongea na sister yake.
Okay. Na umejaribu kumpigia simu?
Nilimpigia simu although tuna communicate saa ingine but ananificha.
Anakuficha mahali yuko na hataki kuambia mambo iko vipi, eh? Haya, naona umenitumia namba mbili.
So yeye
Ni gani nitumie? Ya kwanza ama ya pili?
anatumia hii ya kwanza.
Hii ya kwanza, eh?
Ya
Okay. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo tutafute mke wako na tuone kama mtaweza kusikizana, eh?
sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo tafadhali. Tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha ndugu yetu Bwana Patrick na mke wake ambaye anasema alitoka pale nyumbani 2 months ago baada ya kumpiga pale, na anasema ilitokana na majibizano. Anasema mke wake alikuwa anasikiza sikiza maneno ya watu wa nje ama watu kadhaa, kwa mfano mwenye duka fulani ambaye anasema kwamba alimwambia kwamba huyu jamaa alionekana na kidosho ama mwanadada pale kaenda kununua kondomu, na hiyo ilileta shida pale msikizaji. Mke alihama na vitu vya nyumba, kwa hivyo ni kama ameenda. Anajaribu kuongea na yeye lakini hawasikizani, kwa hivyo ameleta Radio Jambo ili tuone vile tutamsaidia pale. Haya basi, tukiendelea, kabla nimpigie simu huyo mwanadada msikizaji, ningependa kujuza kwamba sasa hivi kuna njia nyingine tena ya kujikinga kutokana na maambukizi ya HIV ama maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi pale msikizaji, na hii ni kutumia tembe ambazo zinaitwa PrEP. Msikilizaji, PrEP kwa undefu ni post exposure prophylaxis. Kuitamka inakuwa ni shida hapo kidogo msikilizaji, lakini ni zile tembe ambazo kulingana na wataalam zinafaa kutumiwa na wale ambao wako HIV negative ili kuweza kujikinga kutokana na maambukizi ya ukimwi pale msikilizaji. Kumbuka tu ni kwa wale ambao wako HIV negative, especially wale ambao huwa kwa mfano wako na wapenzi zaidi ya mmoja ama huwa wanashiriki ngono na watu ambao labda hawajui hali yao bila kutumia kinga na mambo kama hayo, yaani wale ambao tunasema kwamba wanajihusisha na risky behaviors za ngono pale msikilizaji, au wanashauriwa kwamba waweze kufika katika hospitali za kiserikali kote nchini Kenya waweze kutumia ama kupata hizi dawa za PrEP. Kumbuka zinapeanwa free of charge, hakuna malipo. Unafika pale na utakuwa unashauriwa, na lazima upimwe kwanza, kwa sababu ni dawa ambazo lazima zitumiwe tu na wale ambao hawana virusi vya ukimwi. Ikiwa tayari una virusi, unashauriwa kwamba utumie dawa aina nyingine pale, na hiyo pia waweza kuelezwa pale katika hospitali za kiserikali msikilizaji. Kumbuka tembe zenyewe zinaitwa PrEP. Kwa hivyo ukifika pale uambie unataka kutumia hizi dawa ili uweze kushauri zaidi msikilizaji. Tunaendelea na patanisho ambapo ningependa sasa kumpigia huyu mwanadada ambaye nimeambiwa anaitwa mama nani, Mama Brian. Nisikie anasemaje na tuone kama wataweza kusikizana na Bwana Patrick ili uhusiano uweze kurejeshwa pale.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo Mama Brayo, naomba tafadhali ushike simu ili tuzungumze hapa Radio Jambo na tuone kama tunaweza suluhisha hii shida yenu.
Uwi, chukua simu. Uwi, chukua simu. Uwi, chukua simu. Amekataa kuchukua simu. Uwi, chukua simu. Wewe, please, chukua simu.
Ai.
Uwi, chukua simu. Uwi.
Halo.
Hello.
Habari gani Mama Brayo?
Nzuri sana.
Unajua ni nani anakupigia simu?
Gidi na Ghost.
Ni Gidi na Ghost asubuhi, kwa hivyo ushajua eh?
Eh.
Hiyo ring back inaitwa ring back tone imetuchekesha hapa hii ya chukua simu. Sasa Mama Brayo umeamkaje lakini?
Poa sana.
Sasa Mama Brayo iko hivi eh?
Mume wako Bwana Patrick ametuma SMS hapa Radio Jambo akisema mlikosana 2 months ago na anasema wewe ulifunga virago ukaenda hata jui nini inaendelea. Sasa what is going on Mama Brayo lakini?
Sio 2 months, ni 2 weeks.
Oh, ni 2 weeks. Inaonekana imekumisi sana mpaka naandika 2 months.
Nikuchanganyikiwa.
Na nini ilitokea jamani? What happened?
Umejua mimi vile nilioleka kwa huyu kijana, tulisikizana tukaishi vizuri tu. Sasa mara ya kwanza nikamshika na mtu mwenye wanafanya na yeye kazi, mama mwingine tu. Nikamsamea after one week kama nimeoleka tu.
Yani 1 week baada ya kuoleka ukampata ukamshika na mama ambaye anafanya naye kazi.
Mama tu mkubwa tu, umri mkubwa, kama wako kwa njia wanakisiana, si kufanya anything. Nikaachana naye.
Wananyonyana barabarani. Wololo.
Nikaachana na hiyo kwa sababu nilikuwa nimeona nataka kuoleka. Haya, second nikampata tena na mama mwingine tena wanafanya na yeye kazi.
Mama mwingine tena.
Nikamuuliza akakataa, akaniambia ni mtu mwenye anafanya na yeye kazi na ni kitu nimemshika red handed. Haya, nikaachana naye. Sasa ni vile nilikuwa niko kwa barabara, umejua mtoto anaweza fanya ujulikane na wewe kama hujajulikana. Sasa mtoto wangu huwa anatembeanga na yeye. Sasa vile kwenda kumnyoa hivi, kurudi kwa nyumba, kumbe kuna mama mwenye anabush na yeye na mimi sijui. Sasa huyo mama nilikuwa niko kwa barabara, akaniuliza wewe ndio mama Brian? Nikamwambia eh. Akaniambia huyu mtoto wako ninamjua sana. Nikamwambia unamjulia wapi? Akaniambia baba yake ninamjua. Na akaniambia nikwambie kitu, niliona bwana yako akanunua nini CD.
Ah.
Na mimi huyo mama simjui, sijaiongea na yeye. Juma mimi nikitoka morning naenda job, nikitoka job nakimbia shuleni kuchukua mtoto, ninaingia kwa nyumba. Juu ni mtu mwenye sijui kabisa, nikashindwa huyu ananiambia nini, nikaona maybe ni mtu wa kuniharibia nyumba ama ananitafuta maneno kwa sababu simjui. Nikaenda kwa nyumba, hiyo kitu iliniuma, but kufika usiku nimemaliza kumpatia mzee wangu chakula, amelala. Hiyo kitu ikaniuma, nikamwambia nataka kuuliza kitu. Kuna mahali ulionekana kama unanunua condom. Alikataa kufanya nini, badala ya kuniambia sijaonekana ama huyo mtu ameniambia uniambie, aliamka na chuma, alinitandika mbaya
Alikuchapa na chuma.
chuma mpaka akaniumiza mabega. Akaniambia nitoke kwa hiyo nyumba niende. Nikamwambia hakuna siku nitatoka kwa hii nyumba naenda mahali, na siku yenye nitatoka kwa hii nyumba niende mahali utanitafuta. Nikanyamaza tu hivyo. Nikaishi, nikakaa, hizo vitu hata sikuambia mamangu, niliambia tu sister yangu peke yake. Nikakaa nikanyamaza. Siku nyingine tena akanitandika na akanifukuza saa 6 ya usiku nje.
Ish.
Sikutoka juu kwa sababu sina mahali pa kwenda. Mamangu ako mbali, my sister ako mbali. Sasa hakuna mahali nilienda, nikakaa kwa hiyo nyumba. Nikaamka asubuhi, nikajitengeneza, nikatengeneza vitu za mtoto, nikamwambia ipeleka mtoto shule, mimi nikaenda job. Kufika job, nikafanya kazi yangu, kufika jioni nikachukua mtoto nikarudi kwa nyumba. Akakuja nikatengeneza vizuri tu chakula nikampea, nikanyamaza. So kila siku akiingia kwa nyumba, nitoke kwa nyumba niende. Nikitoka nikiingia kwa nyumba, toka kwa nyumba uende. Mimi nikamwambia sawa, siku yenye nitatoka kwa hii nyumba itakuwa siku moja, vile unasema tu leo vile iko siku moja, na utanitamani na utanitafuta.
Na hiyo siku ilifika, tunafupisha, na hiyo siku ilifika na ukaondoka na ukaenda, eh?
Sasa kufika hii holiday yenye imeisha hii yenye ya Monday hii, nikaingia job Sunday na Saturday.
Okay, tunamaliza story kwa sababu hakuna muda wa kupiga story.
Monday
Kwa hivyo ulitoka na ukaenda zako, eh?
na nikabeba vitu zangu na mimi nikatoka na mtoto na nikaenda.
Okay. Na ulimuonya ukimwambia ile siku nitatoka hapa utanitafuta.
Itakuwa tu siku moja na ndio nitaenda hivyo.
Na amekutafuta mpaka hapa Radio Jambo na yuko hapa kwa line. Bwana Patrick, umesikiza yote ambayo mke wako ameeleza?
Yes. Yeah, nimesikiza.
Haya, hebu omba msamaha tusikie basi.
Okay.
Naomba uongee kwa sauti ndugu yangu Bwana Patrick, kwa sababu Wakenya milioni 10 wanakusikiza sasa hivi na umeleta hapa Radio Jambo ili waweze kusikia. Kwa hivyo weka simu karibu na mdomo alafu ongee tafadhali. Twende kazi.
Okay, kwa yale ambaye amenena yawe ni ya ukweli au ya uongo, mimi namuomba msamaha cause unajua
Bwana Patrick, ongea na mke wako tafadhali. Mke wako anakusikiza, yuko kwa line, mwambie mke wangu iko hivi na hivi na hivi tafadhali.
Hello, Mama Brayo. Mama Brayo,
Yes.
nakuomba msamaha kwa yenye ilitokea, na ndio binadamu hukosea. Then ni mzuri tukae chini na tuongee. Mimi sina ubaya na nitarekebisha. Sina story nyingi. Kile kitu nataka turudiane, tukae na amani na tulee mtoto wetu, baadaye tumtengenezee maisha mazuri. Tusahau na iliyopita, tugange yajayo. Hiyo ndio naweza sema. Labda kama uko na issue unaweza niambia. But mimi niko worried sababu sijui mahali uko na huwa mwenyewe unaniambia ati mimi nakutafuta sijui nini. Mimi sina ubaya, siwezi kuumiza. Na hiyo chuki mimi sina. Wewe mwenyewe ni woga wako tu. Tafadhali. Sawa.
Okay, Mama Brian, wasemaje vile mume wako Bwana Patrick ameomba msamaha?
Yes. Kama sijakwambia, sijaongea kitu kingine Gidi, nikwambie kitu moja. Umejua mtu mwenye anatafuta bibi mzuri apatangi, na mwenye anatafuta mwenye mtu mzuri apatangi bibi mzuri, na mwenye ako na mtu mzuri anapatanga bibi mbaya. So huyu mwanamume nimemsaidia vile unapatanga kijana akiwa nili. Ni uanze na yeye maisha na umsaidie mpaka, lakini sasa ako na kiburi kabisa. Hiyo kuomba msamaha si mara ya kwanza. Anaomba leo, anaomba kesho, anaomba leo, anaomba kesho, lakini kurudia ni ile ile. Yeye ni mtu wa kusikiza mambo ya kina wamama, wamama, wamama. Ni mtu wa kusikiza mambo zaidi.
Okay.
Sasa mimi yenye amesema yote, kumsamea mimi nimeshaimsamea.
Okay. Kwa hivyo kwa sasa tuseme umemsamehe.
Mimi nimeshaimsamea.
Wow, pongezi sana, pongezi sana, pongezi sana Mama Brown. Kwa hivyo Mama Brown, tuseme hivi eh? Mme wako ndio ako vile umeeleza pale, lakini kuna vile mnaweza kaa chini ili muweze kuzungumza hata zaidi, kwa sababu ni kama na regret yale ambayo alifanya, na ndio maana hata ameleta hapa Radio Jambo. Unajua kuongea na watu milioni 10 wanasikiza kesi yenyu si rahisi. Wameacha kazi zao wanasikiza kesi yenyu sasa hivi, si rahisi mami. Kwa hivyo wamejaribu, na ningependa kama inawezekana mkae chini muweze kumaliza hayo mengine ambayo amebaki. Ikiwa ni mambo ya moshene, anapenda moshene akina mama, awachane nayo. Ikiwa ni mambo ya mpango wa kando, awachane nayo. Ama vipi Bwana Patrick?
Ndio.
Unanisikiza vizuri Bwana Patrick?
Nakusikiza.
Unanisikiza eh?
Yeah.
By the way, acha nikuulize Bwana Patrick, wewe hawa mama unafanya nao nini? Ni moshene ama kuna kitu kingine tena unafanya nao?
Okay, unajua mimi by the way hata mimi sipenda kusikiza maneno ya watu, lakini sasa yeye
Hapana, lakini kila uchao unaonekana na mama, hawa mama ambao unafanya nao kazi. Unawafanyia nini ama unafanya nini nao?
ndio nashindwa hata mimi hiyo story, hata mimi nashindwa imetoka.
Kwa hivyo si kweli kwamba unapenda kutembea na wamama.
Hapana, hiyo ni uongo.
Okay, Mama Brayo. Sasa tumalize namna gani? Tumalize kwamba utafunga virago urudi nyumbani, urudi kwako uendelee na maisha kama kawaida?
Anipatie miezi 2.
Miezi 2. Okay, Bwana Patrick, miezi 2 ni sawa?
Mbona isikuwe moja?
Unataka ikue moja? Mama Brian, tupunguze ikue moja tafadhali. Ameomba.
Mimi nimetaka miezi 2.
Wewe unataka 2. Lakini Mama Brian, wewe pia kama mke pale nyumbani, kumbuka wewe ndio unaweza jenga ama kubomoa boma lako eh?
Ninajaribu kujenga lakini yeye ndiye anabomoa.
Lakini usiwe mkali sana kwa mume wako pia eh? Lazima mwanamke lazima uwe mtulivu. Ukienda juu sana unajua unakasirisha mwanamume pia na anaweza hata kukupiga.
Sasa anakasirishwa achape watu.
Ufanyika labda wakati mwingine amekasirika na anajipata amekuchapa, ufanyika kwa ndoa nyingi.
Hakuna kujipata, ukienda tu kuchapa mtu unaenda kuchapa mtu, hakuna kujipata unachapa mtu.
Kuchapa mtu si haikubaliki hata kidogo. Hiyo nakubaliana na wewe.
Lakini
Unajua kuna vile unaweza chapa mtu lakini sio uchape mtu mpaka uumize na chuma. Kwani mimi nilikuwa nyumba yenye alikuwa anagonga?
Hiyo nayo ni mbaya, hiyo ilikuwa mbaya. Lakini wewe pia kama mwanamke jamani, unatuliza kidogo, unatuliza kidogo, usiwe uko juu kila wakati.
Mimi hata siko juu, mimi najishughulishanga tena kazi yangu, siko juu, na hata mimi si rahisi kujibu mtu. Ukiona
Mama Brian, Mama Brayo, hakuna mwanamume anaweza penda kukaa na mwanamke ambaye ni kasuku. Unajua kasuku?
Mimi hata si kasuku Gidi,
Ule tu ba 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 ja, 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 ba, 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 ba. Haiwezekani, hata mimi siwezi. Eh? Lazima utulie kidogo. Eh.
Unaona mimi Gidi, ukienda kuplot mahali ninaishi, ukiuliza hata kwa hiyo plot watakwambia huyu mama hata ongeangi.
Eh.
Mimi siongeanga, hata mimi si rahisi nipate ati niko na mtu papa papa papa. Mimi si rahisi.
Okay, kwa hivyo si ati kwamba hivyo ndio huwa unaongea kila siku.
Mimi siongeangi.
Okay. Haya, mimi nawatakia kila laheri. Time imeenda sana. Unaona tunaenda kwa habari za saa 3 eh? Time imeenda sana na patanisho najua huwa nafaa kuwa dakika 10 peke yake, lakini tumeshachukua dakika kama ngapi? 14. Hiyo imeenda sana. Kwa hivyo mimi nawatakia kila laheri. Najua kwamba bado mnapendana nikisikia mazungumzo, lakini kile ambacho ningeomba Bwana Patrick, chunga.
Yes.